Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangalia mambo mazuri kabisa yapatikanayo katika chaneli hii bora kabisa yanayoletwa kwenu na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Na kabla ya kwenda kuyaangalia hayo, basi muda huu niende nikamsalimie mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayuha mwalimu wangu, vipi hali yako bwana?
Tayib. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kweli ukiwa na afya na uko vizuri, basi sifa njema ni kwake Allah tabaraka wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Tayib.
Inshallah tayari tumeshapeleka salamu na maamkizi mema kabisa kwa Dr. Maalim Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, na sasa tunapeleka moja kwa moja kipaza hiki ili aweze kutuletea somo muhimu, darsa muhimu kubwa zaidi ni kufuatilia na kupata yale yaliyokuwa mazuri. Sheikh Yusuf Diwan, leo maalimu wetu unatuletea jambo gani kubwa ambalo linaweza likawa faida na tija kwa wale wanaotufuatilia katika kipindi hiki bora?
Sahih kabisa, al-akhi ndugu yangu Sheikh Hussein Mshindo Diwani, insha Allah bila shaka wala wasiwasi, darsa ambalo nakusudia kulileta siku ya leo ni tutatazama huyu mwanadamu, na hasa tutakwenda kutazama katika sulbi, kwa maana uti wa mgongo, na zaidi tutabezi katika kutazama diski zile za uti wa mgongo.
Ayo. Naam. Naam. Ayuha.
Na je, zinapopata mashaka mtu anapata viashiria gani?
Naam.
Lakini baada ya kupata vile viashiria kwa mujibu wa taaluma na tafiti mbalimbali, mtu atumie nini yule ambaye atakayejiona katika mashaka haya?
Naam.
Ndio darsa ya leo na kusudia kuifikisha katika umma na jamii inshallah.
Ayuha, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, leo tunakwenda kuangalia namna gani mwanadamu anaweza kujitibia maradhi ya diski katika uti wa mgongo. Ndio anwani ya somo la leo. Twende sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mwalimu huyu Alghazaliy ambaye yuko tayari kutupa somo hili ili uone vipi unaweza kujitibia maradhi hayo yanayokwenda kuleta shida katika diski za mgongo wa mwanadamu, na vipi tunaweza tukapata tija kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mwalimu Al-Akhi Sheikh Yusuf Diwani, muda huu ni muda mwafaka sana wa kuweza kutupa sasa yale ambayo kila mmoja ana hamu kubwa mno ya kuweza kuyafahamu na kuyasikia.
Yalla. Naam.
Huenda akawa ni miongoni mwa wagonjwa na akatafuta namna gani ya kujinusuru biidhnillah.
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy, inshallah siku ya leo tutakwenda kutazama diski kama jinsi ambavyo tulivyosema, lakini kwa mujibu wa taaluma tunapoitaja diski lazima kwanza tufanye taarifu, yani definition yake, kwa maana hiyo diski ni nini, kwa sababu unapomfahamisha mwanadamu akajua diski ni kitu gani, ndipo tunaweza kufikia mahala na kuziona diski zinapopata matatizo zinakuwaje na vipi tunaweza tukafanya kwa yoyote mwenye matatizo anaweza kufanya nini, Allah akamjalia kheri, mashakili yake yakaweza kumuondoka biidhnillah.
Naam. Ayuha. Naam. Sawa sawa. Ayuha.
Ma huwa daisak adhahari, ni nini hizo diski ambazo zinazopatikana katika mgongo wa mwanadamu?
Kwa mujibu wa Dr. Jasim Muhammad Jandal, ukisoma katika kitabu chake Atibu Shaabi ameeleza kwa ufasaha, anasema yatakawanu al-umudu al-fiqriyu min silsilati min al-idham wa tud'a bismi faqaratin. Huyu bwana anasema umejitengeneza ule uti wa mgongo, umejitengeneza min silsila, kutokana na pingili.
Naam.
Yani uti wa mgongo una zile pingili pingili zile, minal idham, tena pingili hizo kanuni yake Mwenyezi Mungu amezitengeneza kutokana na mifupa.
Allahu akbar.
Yani zile pingili za uti wa mgongo zimejitengeneza kutokana na mifupa.
Ndio. Na mifupa. Do.
Lakini watudaa bismi faqaratin, na kitaalamu hizi zinaitwa faqarat, kwa maana ndo tunaita uti wa mgongo au diski.
Mgongo. Hai.
Wallati tataratabu fawqa ba'dha alba'd, ambazo zimeshikana zenyewe kwa zenyewe, yani zimeshikana katika hali ya namna hiyo.
Kenyewe. Aiyo.
Nakumbuka al-akh Sheikh Husaini wakati tulipokuwa tukisoma Ghazal miaka hiyo kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wao walifanya sadaqatun jaria ambayo nasi pia tunaitumia katika kukupa wewe ewe ndugu yangu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. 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 Allahumma amin.
Tulisoma ya kwamba hizi uti wa mgongo kwa mtoto mdogo zinakuwa nyingi zaidi kuliko mtu mzima.
Naam. Allahu akbar.
Yani kila jinsi mtu anavyozidi kuwa mkubwa, tukiwa Ghazali hapo ndo tunasoma masomo haya, yani miaka hiyo, tukiwa mtu anavyozidi kuwa mkubwa yani baadhi ya nyuti zile za mgongo taltahimu, zinajitengeneza kuwa nyama.
Miaka hiyo. Oh, Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo zina hisabu ile ya uti inazidi kupungua mtu anapozidi kuwa mkubwa katika hali za aina kadha.
Kuku. Allahu akbar.
Sasa Dr. Jasim Muhammad Jandali yeye anasema zimeshikana zenyewe kwa zenyewe, wayufassilu bainaha fawasil, lakini kadhalika kati ya pingili moja na pingili nyingine kuna vitu vimeingizwa hapa katikati kwa lengo ya kuziachanisha kusipatikane msuguano na mgongano baina ya mfupa huu na mfupa mwingine.
Na mfupa mwingine. Allahu akbar.
Na hizi kitaalamu sisi tunaita al-ghadharif au al-ghudrufiyya, kwa maana ni mifupa laini ambayo inawekwa katikati ya mfupa na mfupa kwa ajili ya kuzuia istidam, msuguano au ihtikak, ule mgongano wa ile mifupa, kwa sababu kama itasuguana italeta maumivu makali sana kwa mtu kuwa katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Lakini bihadfi himayati hadhihi al'idham, kwa lengo la kuwekwa zile ghadharif au ghudrufi, mifupa laini katikati ya mifupa migumu, ni kwa sababu ya kuilinda mifupa wa mtisasi sadamati natijati anil hayati alyaumia, lakini kadhalika na kuondosha ile migongano ya mifupa inayotokana na harakati za kazi zetu tunazofanya kila siku.
Allahu.
Unajua al-akhi Sheikh Hussein, kila siku watu wanafanya kazi na wanakuwa na harakati mbalimbali.
Naam. Shuhuda.
Yupo mtu kazi yake anabeba mizigo, yupo mtu kazi yake yani zile harakati za hapa na pale.
Naam.
Kama kuna kuwa hakuna ghadharif katika baina ya mfupa na mfupa, inaweza kupelekea kusuguana kwa mifupa, na inaposuguana mifupa inaweza ikaleta maumivu makali na ikaleta athari. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia mwanadamu kati ya mfupa na mfupa akaweka zile ghudrufia ili kumfanya mwanadamu awe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhan. Ayuha.
Lakini katika hali ya namna hiyo lazima tuujuze umma na jamii ipate kujua katika hizi diski za mwanadamu, kwa maana zile pingili zinazopatikana katika mgongo wa mwanadamu zimegawanywa katika sehemu mbili kwa mujibu wa wataalamu na madaktari bingwa katika majambo haya.
Naam.
Sehemu ya kwanza tunaita juz'un dakhiliyun tari, kuna sehemu ya ndani yenye unyevunyevu, mbichi, laini, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumbia mimi pamoja nawe ambaye unatufuatilia katika hali za namna hii.
Do.
Lakini sehemu ya pili kuna juz'un kharijiyun sulbun, kuna sehemu ya nje ambayo inakuwa ni ngumu. Tumeona sehemu ya ndani ya zile fakrat, kwa maana diski, kuna ulaini, na sehemu ya nje ya zile diski ni ngumu.
Naam.
Kwa nini sehemu ya nje iwe ngumu na kwa nini sehemu ya ndani iwe laini?
Laini.
Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivi kwa malengo maalum. Lengo la msingi, nataka nije nimuonyeshe mwanadamu vipi anaweza kupata madhara katika hizi diski, lakini namna gani anaweza nini na nini anaweza akatumia diski zikapata salama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, tunasema isabatu hadhihi alfawasil, yani mwanadamu anapopatwa na madhara katika hizi pingili hizi, kwa maana fawasil tunazungumzia kwa maana zile ghudrufia, ile mifupa laini inapopata madhara, tuaddi ila ibrazi aljuz'i ad-dakhili min halqati al-khariji mimma yusabbibu al-alama wa adama ar-raha.
Aiyo.
Anasema hii itapelekea sehemu ile ya ndani kupata madhara na itapopata madhara sehemu ya ndani italeta madhara yake mpaka sehemu ya nje.
Nje.
Ikileta madhara sehemu ya nje, mimma yusabbibu alama, ni katika kitu ambacho kinachosababisha maumivu, lakini wa adama raha, na mtu atakosa furaha, kwa sababu kishakuwa na maumivu huwezi kupata furaha katika hali za namna hiyo.
Huwezi kuwa na aiyo.
Lakini kadhalika fi halati dhaghti hadha alfasil, na pindi inapokuwa kuna mgandamizo mkubwa katika fawasil hizi, kwa maana katika ghadharif, ile mifupa laini, kukiwa kuna mgandamizo mkubwa katika maeneo haya almutadharrira, tena mgandamizo ambao unaweza kuleta madhara ala al-a'sabi almawjudati fi almakani, yani katika mishipa au nerves, mishipa ya fahamu ambayo inayopatikana katika maeneo hayo.
Naam.
Kukiwa kuna mgandamizo ambao ukaleta madhara katika nerves au mishipa ambayo inapatikana katika maeneo haya, pia huleta madhara makubwa. Kwa mfano, katika uti wa mgongo, katikati ya uti wa mgongo kuna vitu vinavyoitwa aslaku telegrafia. Aslaku telegrafia ni mishipa ambayo imepita katikati ya ule uti wa mgongo na imekuja kuungana na kishrati dimaghi, gamba la ubongo kwa huku nyuma, imekuja kuungana pale. Sasa hii kadhalika tunaita ni aslaku telegrafia. Nakumbuka Ghazali hiyo.
Bado.
Aslaku telegrafia hii ilikuwa ina kazi ya msingi ya kutawanya mawasiliano mwili mzima, ndio kazi zake za msingi. Sasa ukitokea dhaght, mgandamizo katika zile ghadharif, inaweza ikapelekea madhara katika al-a'sabi al-mawjudati fil makani, min al-mumkin shu'ur bitanmil wa wakhzin bisababi darari al-asbi. Hali hii sasa kukiwa na mgandamizo inaweza kuleta madhara katika nerves, mishipa hiyo aslaku telegraph, na ikishaleta madhara katika sehemu hiyo, sasa huyu mwanadamu ataanza kuona sehemu fulani za mwili zinapoteza utendaji. Yani mtu ana hatari kupata maradhi ya diski, ana hatari ya kuparalyze sehemu fulani za mwili.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika wa wakhzin, ina pia kuna hatari ya mtu kupata ganzi katika sehemu fulani za mwili bisababi tadharruri alasabi, kwa sababu ya kupata infection, madhara, matatizo katika sehemu ya zile aslaku telegraph, kwa maana zile nerves, mishipa ile ambayo tunaita ndiyo mishipa maalum kwa ajili ya kutawanya mawasiliano katika mwili wa huyu mwanadamu.
Zile never. Ayo shekhe, mwalimu, ni kwamba katika hili somo kuna vitu ambavyo baada ya kusema ndani ya uti wa mgongo kuna mishipa ambayo kazi yake ni kupeleka taarifa kwenye ubongo na kutawanya katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam. Sahih.
Sasa hapo ndipo nataka nifahamu kwa uzuri kutokana na somo tunalokwenda kulisoma na namna ambavyo unavyolielezea, kila mmoja apate tija na manufaa kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Sahih. Tayib.
Hapo katika hichi kipande ambacho uti wa mgongo unapeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu na kuleta fasiri, kwa maana kuna madhara au kuna hali fulani imemkuta mwanadamu.
Sahihi kabisa. Sahih. Mwanadamu sahih.
Sasa je, kama tu sehemu ya mgandamizo huo utakuwa tayari umejitokeza katika uti wa mgongo wa mwanadamu na ukapelekea baina mawasiliano ya ubongo na uti wa mgongo yakawa ni madogo, mtu huyu anaweza kapata madhara ya namna gani katika hali za namna hii?
Naam. Sahih. Sahih. Sahih kabisa al-akhi Sheikh Hussein.
Naam.
Bila shaka swali lako ni zuri sana na ni swali la kitaalamu na limekaa kimaarifa. Na hapa ndipo nataka nije sasa tumfahamishe mwanadamu anapopatwa na madhara, kukiwa na mgandamizo katika sehemu ya uti wa mgongo, na hivyo ikawa mawasiliano au taarifa inayopelekwa kupitia katika sehemu ya uti wa mgongo haiendi vile inavyotakiwa, hapa panaweza pakaleta madhara yafuatayo.
Naam. Naam. Tayeb. Kiwa. Naam. Naam.
Tunasema minal mumkin al-isabat bidiski dhahar, Katika kitu ambacho kinachowezekana kuwa hizi diski katika sehemu ya mgongo wa mwanadamu kuwa zimepatwa na madhara ya mgandamizo katika zile ghadharif, fi ayi makani min alumudi dhahri, katika sehemu yoyote miongoni mwa sehemu za huu uti wa mgongo, badaa min arraqba, kwa kuanzia shingoni, sawa, wa usulan li asfali dhahri, mpaka sehemu ya chini ya mgongo.
Sasa. Naam. Naam.
Lakini yaudu daisak asfali dhahri min akthar shuyuan wa intishara, lakini mara nyingi sana tumefahamu ya kwamba zile diski zilizo chini kabisa hapa ya mgongo ndio mara nyingi sana hupatwa madhara zaidi kuliko diski zilizo karibu na shingo la huyu mwanadamu.
Allah. Naam. Allahu akbar.
Sasa ni madhara gani ambayo yanaweza yakajitokeza kwa mtu ambaye tayari kuna mgandamizo katika sehemu ya uti wa mgongo na ghadharifu zimeshakuwa zikigandamizwa na zile aslaku telegrafi, kwa maana mishipa ya fahamu tayari imepoteza utendaji wake katika utaratibu wake.
Naam.
Sasa huyu mwanadamu anapata viashiria gani? Anapata viashiria vifuatavyo.
Naam.
Mmoja, jambo la kwanza, mtu huyo atapata alamun wa khadru fi nisfin wahidin min aljismi, atapata maumivu makali sana katika viungo, katika nusu ya mwili wake. Ima atapata maumivu upande wa kulia katika mwili wake, ima atapata maumivu upande wa kushoto katika mwili wake, kwa sababu kumekuwa na mgandamizo katika sehemu ya diski na hivyo ghadharifu zile zikawa zimegandamizwa. Kwa hali ya namna hii, aslaku telegrafi, mawasiliano sasa yanakwenda ndivyo sivyo.
Sivyo.
Kwa hiyo mwanadamu atapata maumivu upande mmoja katika mwili wake, ima kulia au kushoto, na ima anaweza akapata mkono au mguu, au inawezekana akapata vyote viwili, mkono na mguu, katika hali za namna hiyo.
Mguu.
Lakini kadhalika, jambo la pili sasa, najibu maswali yako.
Naam. Ayo.
Jambo la pili, alamun ila alyadaini au alqadamain, mtu anaweza kupata maumivu ya mikono na hata nyayo chini zikawa zinauma sana kwa sababu ya mgandamizo katika sehemu ya uti wa mgongo.
Uti wa mgongo. Do.
Lakini jambo la tatu, alamun yazdadu fi saati llail, ni mtu kuwa na maumivu lakini haya yanazidi sana nyakati za usiku. Usiku ndo zinakuwa yanazidi, wa inda alqiyami biharakatin muayyana, lakini na hata anapofanya shughuli maalum. Mathala alikuwa ni mtu anabeba mizigo mathalan, pia inaweza kumletea akiwa katika hali inhinaati zile, labda kuinama na kuinuka, inaweza ikamletea maumivu katika mazingira kama hayo.
Kuinama
Hii ni dalili za mtu ambaye diski imemgandamizo tayari katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Lakini alamun yazdadu ba'da aljulusi au alwuqufi lifatratin min azzaman, lakini kadhalika mtu anaweza kuwa na maumivu wakati anapokaa akahisi maumivu tena, walwuquf, au wakati anaposimama akahisi maumivu lifatratin min zaman, lakini maumivu yale yanakuwa kwa muda fulani alafu yanaacha.
Do.
Hii pia inaweza kutoa dalili na ishara kwa mtu ambaye tayari kuna mgandamizo katika sehemu ya diski zake katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika alamu ba'da almashi limasafatin qasira, yani mtu anaweza akapata maumivu baada ya kutembea masafa mafupi tu akajisi maumivu. Pia inawezekana kuna athari katika sehemu ya uti wa mgongo. Lakini kadhalika dhufu ghairin mubarrarin liadhalati aljismi, lakini pia kudhoofika kwa baadhi ya uti wa mgongo kudhoofika. Lakini kadhalika na zile tishu zinazopatikana katika uti wa mgongo zikiwa dhaifu, pia mtu anaweza kupata madhara ya namna hii. Lakini wa wakhzun, na mtu kupata ganzi, wa alamun, na kupata maumivu, wa shuuru bilharaqa, wakati mwingine kuhisi kama mwili unawaka moto. Ni athari inatokana na mgandamizo katika diski za huyu mwanadamu kutokana na zile ghadharif, kwa maana ghudrufia, mifupa laini imelika, imegandamizwa katika hali ya aina kana fi makani alisaba. Lakini nau alalam wa hiddatuhu, tunasema sa kwa mujibu wa taaluma ya kwamba ukali wa maumivu, aina ya maumivu na ukali wake, takhtalifu min musabin ila akhar, inatofautiana. Kuna mmoja anaweza kuwa na maumivu makali zaidi na ana aina tofauti na ilivyo kwa mwingine, lakini tatizo ni lile lile mmoja katika mazingira kama hayo. Lidha, kwa hali hiyo sasa, mara kadhaa sisi tuna maneno tunasema, minal muhimmi ikhbaru tabibi anil alami alladhi yash'uru almusabu bihi. Anasema ni katika jambo la msingi ni wewe kwenda kwa daktari Na kumpa feedback yako, kumweleza yule daktari namna ya maumivu unayoyasikia wewe, ili daktari mwenye taaluma ya namna ya maradhi haya atakubainishia kwa maradhi haya inawezekana diski namba 5 au namba 6 au diski namba 3 au namba 4 tayari imepata madhara. Kwa mazingira kama hayo, nini cha kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani, darasa linaendelea tena kwa uzuri na ukubwa kabisa. Tumepata kuona dalili kadhaa ambazo mwanadamu anaweza akazipata na ikawa chanzo chake ni kuwa na shida ya diski za uti wa mgongo wa mwanadamu huyo. Kwa hivyo kuwa makini, tuendelee kufuatilia darasa hili ili tupate tija. Na halikadhalika Sheikh, hapo hapo katika hizi dalili kuna kitu kikubwa sana nimekiona ndani yake.
Naam. Sahih.
Katika hizi dalili nimeona kuwa mwanadamu ana uwezo wa kupata maumivu ya upande mzima katika mwili wake, akawa ni chanzo cha maradhi hayo kinatokea katika uti wa mgongo.
Sahih. Sahih. Diski sahih.
Je, na vipi sasa kwa mimi ambaye huwa nina kawaida kupata maradhi ya kichwa cha upande mmoja, huenda je ikawa chanzo pia ni diski au kuna chanzo kingine kinachoweza kupatikana ndani yake?
Sahih. La, kichwa upande mmoja mara kadhaa ina sababu nyingi sana zinaweza kusababisha hali za namna hiyo.
Naam.
Mojawapo inawezekana ashalalul kulyawi, kwa mtu mwenye maradhi ya figo anaweza kupata tatizo la kuwa anaumwa kichwa upande mmoja.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kuna mtu anaweza akawa na maradhi tunaita yani albukharan balghami, mvuke wenye asili ya baridi, ukiwa unapanda kutoka tumboni kuelekea katika kishrati dimaghi, katika gamba la ubongo, pia anaweza kumpelekea mwanadamu kuumwa kichwa upande mmoja.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hili tatizo la diski halipelekei hali ya namna hiyo.
Ala.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa channel hii bora kabisa, nimependa kuuliza swali hili ili kila mmoja huenda akafikiri kupatwa kwa maumivu ya kichwa chanzo chake ni diski, lakini kumbe daktari anasema sio tatizo, sio chanzo chake na wala hakiwezi kupatikana katika hali za namna hii.
Sio.
Sasa tunampelekea pia kipaza hichi Dr. Sheikh Yusuf Diwan aendelee kutueleza vipi sasa mwanadamu anaweza baada ya kuzipata dalili hizo, vipi tunaweza tukajinusuru, ima vipi wanadamu anaweza akajua kwa tatizo hili, basi ninapaswa kwenda kuona daktari biidhnillah.
Sahih. Kwanza al-akhi Sheikh Hussein, ni kwamba kabla sijaingia kuona sani nini tunaweza tukafanya au vipi mtu anaweza kwenda kwa daktari na kueleza tatizo lake na kisha baada ya hapo kusikiliza ushauri wa daktari.
Naam. Naam.
Kwanza nieleze kwa uchache asbabul isabat bidaisaki dhahar, sababu ambazo zinaweza kumpelekea mtu akapatwa na madhara katika diski zake.
Ayo. Allahu akbar.
Hii pia ni nzuri kwa sababu mtu akijua anaweza kujiepusha na hali hizo.
Kujiepusha. Ayuha.
Tunasema inna sababa annatija anil isabat bidaisak aldhahari huwa tamazzuqu wa tadarruru aljuz'i alkhariji min alfasil fi alumudi alfiqri. Tunasema sababu ambayo inaweza kumpelekea mwanadamu akapatwa na maumivu au madhara katika diski za mgongo wake ni kuleta huwa tamazzuq, ni kupasuka au kupata infection au michubuko au mikwaruzo, wa tadarruru aljuz'i alkhariji, na kupata madhara sehemu ya nje, minal fasil fil umud alfiqri, katika sehemu ya uti wa mgongo ikapata madhara, huyu mwanadamu atajikuta katika hali za aina kadha. Lakin tujadu iddatu awamilin tarfau min khatari lisaba bidisaki dhahar, lakini kuna mambo mengi sana anaweza kumpelekea mtu akapatwa na tatizo la madhara katika diski zake.
Diski za uti wa mgongo.
Miongoni mwa hayo ataqaddumu fil umri, ni mtu umri unapozidi kuwa mkubwa. Umri nao ni moja katika kitu ambacho kinampelekea mtu kusogelea maradhi ya diski, pia hii ipo.
Allahu akbar.
Lakini kitu cha pili, alqiyamu biharakatin khatia, ni mtu kufanya mazoezi kimakosa. Unajua kuna harakatu za makosa, yani kuna mtu uzito wake mdogo, yeye anataka kufanya mazoezi kwa uzito mkubwa. Hii ni hatari pia, inaweza ikaleta madhara. Lakini kitu kingine, alinhinau alkhati, ni kuinama inama bila utaratibu, najiinamia inamia ovyo ovyo tu au kujikunja kunja ovyo ovyo bila utaratibu maalum. Hii pia ni hatari, inaweza kuleta athari katika diski. Lakini kingine, hamlu auzani thaqila, ni mtu kubeba uzito mkubwa unaotofautiana na yeye mwenyewe alivyo.
Naam.
Yani anajitutumua kubeba uzito mkubwa ambao ye mwenyewe na uzito huo hawafanani katika hali za namna hii.
Hawafanani. Allahu akbar.
Lakini al-amal biwadhifatin tatatallabu al-amal al-adid min al-ashyai thaqilatin yawmiya, ni mtu kufanya kazi katika viwanda au katika maeneo ambapo panahitajika mara kwa mara kunyanyua vitu vizito. Hii pia inaweza kuwa ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kupata maradhi ya diski. Lakini sababu nyingine, al-isabat bisamnati walwazni zaid, ni mtu kuwa mnene sana au kuwa na uzito uliozidi.
Do.
Ukiwa mnene sana au una uzito zaidi pia ni hatari katika diski, zinaweza kupata madhara wakati wote.
Allahu akbar.
Na kitu kingine alkhumulu walkaslu wa qillatu nashati arriyadhi. Lakini kitu kingine ni uvivu, analala sana mtu, yani hajishughulishi.
Do. Allahu akbar.
Lakini kadhalika na akawa mzito wa ufanyaji wa mazoezi, yeye hataki kufanya mazoezi, yupo yupo tu. Sasa tunasema minal muhimmi muraati hadhihi alawamil, katika jambo bora ni mtu kuchunga taratibu hizi, wa muhawala tajannubiha, na ajitahidi sana kujiepusha na hali hizo ili anusurike kutokana na hatari ya kupatwa na maradhi katika diski zake katika mazingira kama haya, kwa sababu ukitazama takwimu inaonyesha wanaoongoza kuumwa maradhi haya ya diski baina ya wanamume na wanawake, wanaoongoza zaidi ni wanamume, kwa sababu wanamume ndio ambao wanaokutana na mikiki mikiki katika kuzitafutia familia zao.
Ya diski. Allahu akbar.
Kwa hiyo utakuta katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Al-akhi Sheikh Husseini, hapa nataka tutazame mudhaafatul isabat bidisaki dhahar.
Naam.
Kuna maradhi nyemelezi yanaweza kujitokeza baada ya mtu kuwa kashaathirika katika diski zake.
Diski zake.
Kuna maradhi mengine nyemelezi yanapitia hapo hapo, ndio tunaita mudhaafat.
Allahu akbar. Do.
Yani mudhaafat ni maradhi yanayodhihiri kwa kuwa yapo mengine ndio yanaamsha na haya.
Allahu akbar.
Si nitakuwa nimeeleweka kwa lugha hiyo.
Naam.
Tunasema mudhaafat ni nini? Tunasema tadarrur daim fil asabi almawjudat fil mintaqa, mara kadhaa ni mtu kupata madhara fil asabi almawjudi fil mintaqa, katika mishipa ile nerves, mishipa inayopatikana katika maeneo ya uti wa mgongo. Haya tunaita ni maradhi nyemelezi. Lakini kitu cha pili, fuqdanu alqudrata ala tabawul, mtu anaweza akakosa haja ndogo. Diski ikipata madhara, miongoni mwa mudhaafati zake mtu anaweza akawa anakosa haja ndogo, haipati kabisa, al-iradi, tena kwa matashi yake, akajikuta ni kwamba akisihisi tu ile haja na haja ishamtoka, yani hawezi kuiziwia, inaweza ikajitokeza kwa sababu ya diski. Wadhalika bisababi inqita'i al-asabi al-mutadarrir, na hii ni kwa sababu mtu anapopatwa na maradhi ya diski, hata zile nerves, mishipa ambayo inapeleka hisia katika kibofu cha mkojo nayo inaacha.
Oh.
Yani utaratibu wa kupeleka hisia katika kibofu cha mkojo inaacha.
Allahu akbar.
Unajua almathanna, kibofu cha mkojo, yani ili mwanadamu ahisi kutaka kwenda kujisaidia haja ndogo, kibofu cha mkojo kina ripoti takriban yale maji ambayo ndo mkojo wenyewe takriban gramu 350 mpaka 400, ndio mtu anajihisi ile hamu ya kwenda kukojoa.
Naam. Kojoa. Naam.
Sasa ikiwa kama mishipa ile ambayo inapeleka hisia katika kibofu cha mkojo tayari imeacha kazi yake kwa sababu ya madhara ya diski ya huyu mwanadamu, basi atajikuta ni mtu ambaye anapitwa na ule mkojo bila kujihisi, anashtuka tu tayari kaishaharibikiwa katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Hizi tunaita ni almudhaafat, kwa maana ni maradhi yanayotokana na kuwepo kwa maradhi mengine.
Maradhi
Lakini tunasema hadha yahduthu fi halatin nadira, lakini tunasema mara kadhaa hali hii huwa inajitokeza, lakini nadra sana, sio mara kwa mara kumtokea mwanadamu, huwa ni nadra sana kuwa katika hali ya namna hii. Lakini miongoni mwa mudhaafati nyingine tunasema takhaddur mintaqat asfali dhahar, ni kupooza sehemu ya chini kabisa ya mgongo, wa fuqdani alqudrati ala shuuri bilfaqdi, lakini kadhalika vile na mtu kutohisi sehemu yoyote katika sehemu za kuta za paja lake, yani anakuwa hahisi, maana kunakuwa na ganzi ya kutosha. Wal mintaqatu almuhitat bil muakhara, na sehemu iliyozunguka katika sehemu ya kiuno chake pia anakuwa na ganzi kali sana katika mazingira kama hayo. Sasa kwa kweli ni jambo la msingi sana mtu anapoona ana mashakili ya diski afanye haraka sana kwenda kwa daktari, afanyiwe vipimo, daktari atoe ushauri ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa Nilikuwa nahitaji al-akhi Sheikh Husseini nende sasa kuwafahamisha ndugu zangu ni vitu gani sasa wanaweza wakatumia ili kujinusuru na kujitibia maradhi ya diski biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Diski. Allahu akbar.
Ndugu zangu, kitu cha kwanza lazima upate kitu kinachoitwa as-safsafu. Tukizungumza as-safsaf tunazungumza majani ya mzambarau.
Allahu akbar.
Mzambarau majani yake. Chukua majani ya mzambarau. Alafu tupate karkamu. Chukua karkamu ile, isage pia. Alafu al-asal, asali. Alafu makhlibu shaitan wanaita ukitafsiri hapo utasema kucha za shetani. La, yani hii ni aina ya mti. Kwa kule kwetu Kigoma una jina kidogo gumu, mtatusamehe kwa sababu lengo letu ni kufundisha na hatujui kwa jina lingine bali ni hilo. Kule kwetu Kigoma mti unaitwa matako ya bibi. Hatuna namna, tutafanyaje?
Naam. Hakuna na ndivyo ulivyozoeleka na ndivyo unavyofahamika.
Na ndivyo unafahamika kwa lugha hiyo.
Na kwa jina nyingine hakuna ni zaidi ya ile jina ambalo etako ya bibi ndio ilivyo.
Yeah. Matako ya bibi. Naam, ndio jina lake.
Allahu akbar.
Kwa hiyo mti huu pia uupate kwa ajili ya kutibia diski zako. Alafu kuna nabatu alqabbar au alqubari. Kadhalika kuna ule mti unaitwa msono, yani mbono kaburi.
Kaburi.
Mbono kaburi.
Kaburi.
Kwa hiyo yote ukishaipata utaichanganya kwa pamoja na asali, ichemshe vizuri kabisa biidhnillah. Kisha baada ya kuichemsha ichuje vizuri, ihifadhi katika chupa safi au katika chombo safi kabisa. Alafu utakuwa unakunywa kipimo cha kikombe cha kahawa asubuhi na kipimo cha kikombe cha kahawa jioni. Tumia takriban kwa masiku 90, kwa maana miezi mitatu inayofatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ina nafasi nzuri ya kuondosha mgandamizo katika ghadharifu zile, ule uti wa mgongo. Ina nafasi nzuri sana ya kutengeneza diski zikawa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo yote haya yatakuwa yamekuondoka na yamekuepuka kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, na lau utataka sisi tukufanyie, basi kituoni kwetu hapa Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane, zipo ambazo zimekwisha andaliwa lakini ni ghali. Hii lazima watu wajue. Zipo ambazo tayari zimeandaliwa, ambayo wewe kazi yako ni kutumia tu, lakini ni ghali. Na popote utapozihitaji duniani, maadamu hapo ulipo kuna huduma ya DHL, tunaweza kukutumia, lakini gharama zote za utumaji utazigharamia wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fata utaratibu huu, tunatoa maalumati haya pia ili ije kuwa ni sadaqatun jaria upande wetu, hata tukiwa hatupo duniani. Wewe ukifata utaratibu huu, wapo watu watanufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kwa leo mimi nitakuwa nimeishia hapa. Tukutane katika darsa ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Al-Akh Maalim Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy.
Yalla, tayib.
Somo limeeleweka vizuri. Kubwa zaidi kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, tunasema usikose kufuatilia somo lijalo, kwa kuwa mwisho wa somo hili ndiyo mwanzo wa somo lingine. Kuwa tayari kupata somo zaidi babu kubwa kwa ajili ya kujiweka vizuri na kujiimarisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiona ukiingia katika akaunti hii usiache kusubscribe channel hii kwa kuwa ni muhimu, ni bora, ili kila kinachoingia na kinachofika katika akaunti hii uweze kuwa kwanza ukipata. Bila shaka hapa ndio itakuwa mwisho darasa letu hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.